Mbasha Studio.
Nitanage Bahati Bugalama. Lelo ndiyombela simu. Simu jise duhu iji tuliyuyombela iji. Bagosha, simu jabubi sana ulu giki yutumilwa sagala.
Habari za saizi popote pale ulipo, na uko salama na karibu sana kwenye kipindi cha Zina Nyamvuliwa. Hii leo tunakwenda kuiangazia nyimbo ya Bahati Bugalama. Ni nyimbo mpya kabisa hii, ina siku kama 4 hivi au 5 toka ichomoke studio, bado ni mpya kabisa hii, bado ni ya moto bada. Karibu sana popote pale ulipo, na hiki ni Chombo kwa Hewa. Mimi nakwenda kwa jina la Itemo Itemo. Karibu sana wakati tunakwenda kuiangazia nyimbo ya Bahati Bugalama. Ngoma inakwenda kwa jina la Simu. Unaweza ukaitafuta pia kwenye mitandao ya kijamii ukaipata na ukaendelea kuisikiliza. Bila kupoteza time, twende nayo.
Mbasha Studio.
Nitanage Bahati Bugalama. Lelo ndiyombela simu.
Anasema niite Bahati Bugalama, leo ninazungumzia simu.
Simu jise duhu iji tuliyuyombela iji.
Bahati Bugalama anasema ni simu zetu hizi hizi tunazozitumia kila siku kwenye mazungumzo. Ni simu zetu hizi hizi tunazozitumia kila siku. Hizo ndizo ninazozizungumzia hii leo, anasema Bahati Bugalama.
Bagosha.
Naam, neno bagosha naamini tulizungumzia pia kwenye nyimbo zake zingine. Neno bagosha linawakilisha jamani au ndugu zangu. Naomba tuendelee sasa.
Bagosha, simu jabubi sana ulu giki yutumilwa sagala.
Bahati Bugalama anasema, ndugu zangu, simu ni mbaya mno. Kama itatumiwa vibaya, simu ni mbaya mno, anasema Bahati Bugalama.
Hangi yawiza nulu yutumilwa chiza.
Bahati Bugalama anasema simu ni nzuri sana kama itatumiwa vizuri, simu ni nzuri mno.
Niko na bwana mdogo mwite Tofa, tunapanda milima taratibu. Simu bebe, simu bebe, uli wawiza no, ulu giki utumilwa chiza.
Bahati Bugalama hapa anazungumza na simu moja kwa moja, anasema simu wewe, simu wewe ni mzuri mno ukitumiwa vizuri. Wewe simu ni mzuri balaa kama utatumiwa vizuri, anasema Bahati Bugalama.
Simu bebe, uli wabubi no, ulu giki utumilwa sagala.
Bahati Bugalama anasema wewe simu ni mbaya mno kama utatumiwa vibaya. Wewe simu ni mbaya sana kama utatumiwa vibaya.
Simu bebe, bangi bali kule simu, wikulile kaya, ili ulu giki utiho, muyiyombisha duhu.
Bahati Bugalama anasema simu wewe, wengine huwa wananunua simu, wanainunulia familia kwa ajili ya mawasiliano, ili pale wanapokuwa hawapo waweze kuwa wanawasiliana na familia zao.
Wimani mola, wimana ni mole kaya. Wimani mola, wimana ni mole kaya.
Bahati Bugalama anasema utakapokuwa unawasiliana na familia yako kule nyumbani ulikotoka, simu itakusaidia kujua familia yako inaendeleaje, na wao pia watajua wewe unaendeleaje, anasema Bahati Bugalama.
Simu bebe, simu bebe, uli wawiza no, ulu giki utumilwa chiza. Simu bebe, hangu kagunanaga.
Bahati Bugalama anasema simu wewe, simu wewe ni mzuri mno kama utatumiwa vizuri. Tena huwa unasaidia mambo mengi mno. Simu wewe, anazungumza Bahati Bugalama.
Simu bebe, simu bebe, uli wawiza no, ulu giki utumilwa chiza.
Bahati Bugalama bado anaisifia simu kwamba simu wewe ni mzuri mno kama utatumiwa vizuri. Simu wewe ni mzuri mno.
Simu bebe, simu bebe, ilulu hangi simu, ulu giki yutumilwa sagala. Ni kaya, obi wakula shida.
Bahati Bugalama anasema wewe ukiinunulia familia yako simu na familia yako pia ikaitumia vibaya hiyo simu, utakuwa umenunua matatizo kwenye familia yako.
Obi wakula shida, obi wakula tabu.
Gula shida, ubi wagula tabu.
Bahati Bugalama bado anasisitiza kuwa ukiamua kununua simu kwa ajili ya kuinunulia familia, ukumbuke simu hii ikitumiwa vibaya, utakuwa umenunua shida kwenye familia yako, utakuwa umesababisha matatizo makubwa kwenye hiyo familia yako. Tuendelee kumsikiliza.
Bagosha, simu yawiza duhu ulu ilitumilwa chiza, ila ulu yutumilwa sagala, hey, yabubi no.
Bahati Bugalama anaanza kwa kuguna na baadaye anasema simu ni nzuri tu inapokuwa inatumiwa vizuri, ila ikitumiwa vibaya ni mbaya mno. Simu ni mbaya mno ikitumiwa vibaya, anasema Bahati Bugalama.
Kaya nyingi no jacha kubitila simu.
Bahati Bugalama anasema ni miji mingi mno imevunjika kwa sababu ya simu. Watu wengi wameachana kwa sababu ya simu, anasema Bahati Bugalama.
Simu ulu yutumilwa sagala yabubi no.
Bahati Bugalama anasema simu ikitumiwa hovyo ni mbaya mno, anasema Bahati Bugalama.
Banhu bibulaga kubitila simu.
Bahati Bugalama anasema watu wameuana kupitia simu. Watu huwa wanauana kwa sababu ya simu, anasema Bahati Bugalama.
Yani simu gete ukwitumila chiza bali bagehu sana.
Bahati Bugalama anaanza kwa kuguna na baadaye anasema, yani simu wanaoweza kuitumia sawasawa, wanaoweza kuitumia vizuri ni wachache sana kwenye hii dunia, anasema Bahati Bugalama.
Kaya ja bamame kale jalamaga, bali batina mambo mingi.
Bahati Bugalama anasema zamani miji za mabibi zetu zilidumu kwa sababu hawakuwa na mambo mengi.
Iya mara Instagram, mara Facebook, uli hachi kutokea ki?
Bahati Bugalama anasema siku hizi mara Instagram, mara Facebook, wewe unahisi nini kitatokea kama dunia iko kwa mfumo huu hivi sasa? Anasema Bahati Bugalama.
Gisi nani uyo alizugile haha wigasha na nzunaye na balumbuye?
Bahati Bugalama hapa anahoji, umemwona nani mwanaume wa siku hizi anayekwenda kuoa, anajipikia, anakuwa na mji wake, halafu anakuja kuishi na wadogo zake wa kiume pamoja na dada zake? Umemwona wapi huyo kwa dunia ya sasa ambaye anaweza akatengeneza mji na akaishi na wadogo zake na akaishi na dada zake pia? Bahati Bugalama anauliza, umemwona wapi siku hizi mtu wa namna hiyo?
Ulu wigasha nabo twetoshile wiki bukwegejiwa mihayo, aliko ulu winga ho bambana, ukubeja ya sagala.
Bahati Bugalama anasema ukikaa nao hawa ndugu zako wiki moja hata haiwezi kuisha. Mambo yanakuwa ni mengi, maneno yatakuwa mengi kwenye hiyo familia, kwa sababu ndugu zako watakuwa wamembana. Hapa anamzungumzia mke wako pia kwamba hawa ndugu zako watakuwa wamembana kufanya mambo yake ambayo anayajua yeye, huyo mke wako. Pale unapokuwa haupo, kuna vitu huwa anavifanya. So kwa huwa wanavyokuwepo hawa ndugu zako, ni kama watakuwa wamembana sasa, asifanye mambo yale ambayo huwa anayafanya yeye, mke wako huyo. Anajua yeye huwa anafanya nini. So kwa hizo ndizo kelele unazokuwa unaziona, waondoke hawa, sijui nini hivyo, anasema Bahati Bugalama.
Yali kale duhu yeniyo.
Bahati Bugalama hapa ameanza kwa kucheka na baadaye akasema hayo mambo ya kuishi na ndugu zako yalikuwa ni ya zamani ese, kipindi hicho.
Degelekagi ngano ja Nongole, baba Eli Maduka ng'wana Kazimiri, namhala. Didatila baba pole pole.
Naam, Bahati Bugalama hapa anamwambia zisikilize sana hadithi za Mnongole, babake Elias Maduka. Anamusisitiza aendelee kuzisikiliza hadithi za Mnongole. Naamini Mnongole tulishawahi kuizungumzia. Mnongole ni aina ya mziki anaofanya Bahati Bugalama. Huu mziki unaousikiliza aina yake ni aina ya mnongole. Hivyo ndivyo anavyomaanisha. Kwa hiyo alikuwa anamsalimia babake hapo na anamwambia aendelee kuzisikiliza hadithi za Mnongole. Bado Mnongole anajikongoja polepole. Na nikujuze tu kwamba ukitajwa kwenye nyimbo hizi za Kisukuma, wewe ujue una thamani mno kwa huyo malenga aliyekutaja.
Yaani hajakosea hata kidogo, anakukubali balaa hivyo.
Aha. Simu bebe, simu bebe, uli wabubi no, ulu giki utumilwa sagala.
Naam, Bahati Bugalama hapa amerudia verse ile ambayo tulitafsiri kule mwanzo, anasema simu wewe ni mbaya mno kama utatumiwa vibaya, anasema Bahati Bugalama.
Simu bebe, hangu ukahalibulaga. Simu bebe, uli wabubi no, ulu giki utumilwa sagala. Simu bebe, hangu ukahalibulaga.
Bahati Bugalama anasema simu wewe tena huwa unaharibu balaa, huwa unaharibu kabisa simu wewe ukitumiwa vibaya.
Simu bebe.
Naam, Bahati Bugalama hapa mbele amezungumza kwa Kiswahili, imekaa poa sana, ni kama ameboost hapa, amenisaidia. Twende mbele.
Simu umepunguza upendo, umevunja ndoa za watu. Simu bebe. Simu unaleteleza ugomvi, umevunja miji mingi, umeua watu wengi. Simu bebe, ulu giki utumilwa sagala. Simu wewe umetenganisha wazazi wengi, mpaka sasa watoto wanateseka. Simu we, simu yawiza no bagosha ulu yutumilwa chiza.
Bahati Bugalama hapa anasema simu ni nzuri sana kama itatumiwa vizuri.
Ila ulu yutumilwa sagala, yabubi no bagosha.
Bahati Bugalama anasema ila ikitumiwa vibaya, simu ni mbaya mno jamani.
Hey, ikaya jise jitulamaga kubitila simu iji du. Iyingi tukwilemba du.
Bahati Bugalama anasema miji zetu siku hizi hazidumu kupitia simu hizi hizi. Mambo mengine haya tunasingizia tu, chanzo ni simu, anasema Bahati Bugalama.
Matumizi ga simu duhu ulu gubiza gabubi, itiho kaya baba. Ilelo ukulema, ile ntondo ukuzunya du.
Bahati Bugalama anasema matumizi ya simu yakiwa mabaya nyumbani kwako pale, amini usiamini, hakuna mji tena hapo. Leo unaweza kukataa, lakini kesho utakubali ninazungumza nini, anasema Bahati Bugalama.
Simu, hey, yawiza ilitumilwa chiza duhu.
Bahati Bugalama bado anasema simu ni nzuri inapokuwa inatumiwa vizuri. Simu iko poa mno kama matumizi yake yatakuwa sawasawa. Simu ni nzuri mno kama inatumiwa vizuri. Simu ni nzuri mno, anasema Bahati Bugalama.
Degelekagi ngano ja Nongole giki goko, Madoshi ng'wana Kuzenza.
Bahati Bugalama anasema zisikilize hadithi za Mnongole babu yangu Mwana Kuzenza. Ni jina la babu yake huyu, anakwenda kwa jina Mwana Kuzenza. Anamwambia zisikilize hadithi za Mnongole. Bahati Bugalama.
Ulu uyelela Kifufu shonigishijo namhala ng'wana Kakinda. Naliho baba ndidadila pole pole. Degelekagi ngano ja ng'wana wing'we.
Bahati Bugalama hapa anamuomba babu yake Mwana Kuzenza kwamba akitembelea Kifufu asisahau kumsalimia mzee wake Mwana Kakinda. Mzee Mwana Kakinda anaishi kwenye kijiji hicho cha Kifufu, moja ya wazee wake wa zamani sana, Bahati Bugalama. Bahati Bugalama anawaomba wazee hawa waendelee kuzisikiliza hadithi za Mnongole.
Simu hey, yawiza no ikagunanhaga hamo munhu ali kule, ali na shida ng'wawasiliana ishida ng'wimala. Henaho lulu isimu ilitumilwa chiza.
Bahati Bugalama anasema simu ni nzuri sana, huwa inasaidia. Inawezekana mtu anaweza kawa yuko mbali akakupigia mkawasiliana na changamoto hiyo ikaisha. Hapo sasa simu inatumiwa vizuri.
Ila ulu yugeuziwa kutumilwa sagala, bagosha, yabubi no.
Bahati Bugalama anasema ila ikigeuzwa na ikatumika vibaya, simu ni mbaya mno.
Bino. Kaya jise jitulamaga ihaha.
Bahati Bugalama anasema miji zetu hazidumu kabisa siku hizi.
Duhu kwigasha na bazunayo, duhu kwigasha na balumbuyo. Alekale bigashaga mpaka batolelwa ho wali siza wabo.
Bahati Bugalama anasema siku hizi huwezi kukaa hata na wadogo zako, huwezi kukaa hata na dada zako. Na Bahati Bugalama anasema zamani dada zako walikuja kuishi kwako mpaka waliolewa wakiwa kwa kaka yao zamani, anasema Bahati Bugalama.
Yaya, balisailwa mamihayo duhu, natolilwe na banga. Ulu winga hangi nandya kwendeshiwa. Wenobo buhwahwa duhu, alibanwa. Hey.
Bahati Bugalama anasema siku hizi hakuna kabisa habari ya kuishi na ndugu zako, watakuwa wanasingiziwa maneno mengi, na ukirudi atakuwa anakuambia mke wako kwamba nimeolewa na watu wangapi, ukitoka wanaanza kunipelekesha. Maneno yote haya ni ya uongo, anasema Bahati Bugalama. Ishu ni kwamba anabanwa huyu mama na hawa ndugu zako wanambana. Kuna vitu ambavyo huwa anavifanya pale unapokuwa umesafiri, sasa anakuwa anashindwa kwenda kuvifanya kwa sababu wapo wanambana, anasema Bahati Bugalama.
Alekale bigashaga buli. Ihaha yabile kinehe?
Bahati Bugalama hapa ni kama anahoji kwamba zamani mbona waliishi ndugu zake na mwanaume waliishi hapo kwa amani kabisa, siku hizi imekuwaje? Anahoji Bahati Bugalama.
Hamo ne 50 kwa 50 nayo ilenheleja. Wagayung'wa nisale nunamuge.
Bahati Bugalama hapa anasema labda kinachosababisha ni hii 50 kwa 50, yaani ile pasu kwa pasu, hivyo. Anasema hiyo labda ndio inasababisha kwamba akosekane mwanaume na mwanamke kwenye familia, wote wawe na sauti sawa, kwa sababu sheria zinasema ni 50 kwa 50. Anasema Bahati Bugalama labda hiyo ndiyo imesababisha mambo haya kutokea. Inawezekana na yenyewe ipo simu, lakini na hii 50 kwa 50. Anahisi hivyo Bahati Bugalama.
Simu bebe, simu bebe, uli wawiza no, ulu giki utumilwa chiza. Simu bebe, uli wabubi no, ulu giki utumilwa sagala. Simu bebe, bangi bali kuli simu, wikulile kaya, ili ulu giki utiho, muyiyombisha duhu. Wimane mhola, wimana ni mhola kaya.
Naam, Bahati Bugalama, hii ni vesi ambayo tulitafasiri kule mwanzo, so kama haukuielewa unaweza ukarudi hapo na ukaendelea kuisikiliza. Ukumbuke nyimbo hii iko internet pia, unaweza ukaitafuta kwa jina la Simu Bahati Bugalama mwaka 2024. Itemo Itemo ndio jina langu. Karibu sana popote pale ulipo, unaweza ukashare na sisi kwa 0757177077. Bado tunainyamvua.
Wemane mhola, wimana ni mhola kaya. Simu bebe, simu bebe, uli wawiza no, ulu giki utumilwa chiza. Simu bebe, hangu kagunanaga. Simu bebe, simu bebe, uli wawiza no, ulu giki utumilwa chiza. Simu bebe, simu bebe, ilulu hangi simu, ulu giki yutumilwa sagala. Ni kaya, ubi wakula shida, ubi wakula tabu, ubi wakula shida, ubi wakula tabu.
Naam, kama ambavyo nimekujuza, hizi ni vesi ambazo tulitafasiri kule nyuma, so unaweza ukarudi hapo ukaendelea kuzisikiliza. Asante sana Magumilo kutoka pande za Buhongwa, Mwanza, Tanzania. Unasema unatupata poa sana kwenye ukurasa wetu wa YouTube Itemo TV. Kama kawa, unaenjoy kuzisikiliza nyimbo za Kisukuma zilizowekewa maneno ya Kiswahili na Itemo Itemo. Mambo ni mazuri mno.
Utadila pole pole, utadila pole pole, degelekaga ngano ja nungule.
Bahati Bugalama anasema jikongoje taratibu, jikongoje taratibu, uzisikilize hizi hadisi za Mnongole.
Giki baba Mazoya, ng'wizukulu Lufunga, degelekaga baba ingano ja ng'wanoko. Ulu gali namhala uliyuyendesha kisoga, uditulaga mu mashimo biya. Uli sawa namhala, tulaga milimo.
Bahati Bugalama anamuita Mazoya. Mazoya ni jina la mtu, anasema Mazoya mjukuu wa Lufunga. Endelea kusikiliza hadithi za mtoto wako. Ningekuwa ni gari baba yangu, hakika unaiendesha vizuri, au ipigizi kwenye mabonde. Uko sawa, piga kazi mzee wangu.
Uyela pole pole, udadila pole pole, nitanage Malenga wa kanda ya Ziwa.
Bahati Bugalama anasema tembea tembea na ujikongoje polepole, niite msanii wa kanda ya Ziwa.
Tulile kuyomba ya bubye simu yane, kashina kamayo wenelejaga bebe.
Bahati Bugalama anasema unaweza ukasema simu yangu ni mbaya, kumbe wewe ndiye umesababisha. Mama yangu, unaweza ukasingizia simu yangu ni mbaya mno, kumbe wewe ndiye umesababisha. Baba yangu.
Tulile kuyomba ya bubye simu yane, kashina kamayo wenelejaga bebe.
Bahati Bugalama bado anasema unaweza ukasingizia simu yangu ni mbaya, simu yangu ni ya hovyo kabisa, kumbe wewe ndiye umesababisha.
Tulile kuyomba ya bubye simu yane.
Naam, asante sana Injinia Chazi Makubi, anakodisha vyombo vya mziki kwa wasanii mbalimbali wa nyimbo za asili, lakini pia kama una sherehe unaweza ukamtafuta kwenye nambari yake ya simu 0766190224. Ni Chazi Makubi, anakodisha vyombo vya mziki kwa ajili ya wasanii wa nyimbo za Kisukuma. Anapatikana Masumbwe mjini.
Kashina kababa wenelejaga bebe. Tulile kuyomba ya bubye simu yane. Kashina kababa wenelejaga bebe. Tulile kuyomba ya bubye simu yane.
Na mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie siku njema, tukutane siku nyingine kwenye kipindi cha Zina Nyamvuliwa na kwenda kwa jina la Itemo Itemo. Napatikana Masumbwe mjini, unaweza ukanicheki kwenye 0757177077.
Tulile kuyomba ya bubye simu yane. Kashina kababa wenelejaga bebe.
Kwenye ukurasa wa Facebook pia ukiandika Itemo Itemo utakutana mimi, lakini pia unaweza ukanifuata kwenye WhatsApp kwa nambari yangu ya simu 0757177077.
Tulile kuyomba ya bubye simu yane. Kashina kababa wenelejaga bebe.
Yes, usikose pia kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa YouTube pale ukiandika Itemo TV, na ukumbuke kusubscribe ili uwe mmoja mwanafamilia wa familia hii hapa ya ngoma tamu za asili.
Tulile kuyomba ya bubye simu yane. Kashina kababa wenelejaga bebe.
Mimi sina la ziada, nikutakie siku njema, nikutakie siku njema, nikutakie siku njema. Asante sana kwa time yako.
Tulile kuyomba ya bubye simu yane. Kashina kababa wenelejaga bebe. Shindikaga, shindikaga, shindikaga. Itanaga Bahati Bugalama. Ukipenda niite Malenga wa kanda ya Ziwa. Yoyo. Twabukila mo hangi banungule, twabukila mo makaji neyo mashughuli. Twende. Tandika rumba. Tulaga. Wapi Fisi Dume, kiongozi wa kundi? Mwite Papa. Tula rumba. Oyela, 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 bitanaga banungule jigijigi. Wilaga gete, wilaga gete. Mpaka wanasema giza nene. Bali bize gete abanungule na shughuli. Iliyo mbisha biya. Twende.
Tagala yukenangula.